Ah. Niaje my love to be.
Seriously. Seriously, unajua umeniweka hapa saa ngapi? Unajua nimekuwa kutoka hapa saa ngapi wewe? Watu tu wanapita tu wananiangalia kama mwenda wazimu, wanapita tu wananiangalia.
Pole naye. Ah, usiworry, unajua mimi ni kijana mwenye sharobari, mwenye shughuli mingi. So nilikuwa na client nilikuwa nashughulikia na amenilipa pesa kidogo sana. 500K si kitu ya kunilipa mimi kama. Ukiniangalia mimi personally I need a lot of money. Ndio maana I chose you. Sasa venye tuliongea kwa simu ama?
Hapana, unajua mimi tukiongea kwa simu lazima kwanza unipeleke out ndio nione kama uko serious.
Eh. Oh, nikupeleke out to be, yani ikuwe ni first date kwako.
Eh, ikuwe ndo first date, ikuwe ni kama una propose hivi.
Hiyo sina shida nayo. I got you, baby girl. Juu mimi personally hadi mimi naonanga ni kama wanaume, naonanga kama wanaume ni vibaya kutopeleka msichana date on the first meet. Unajua ni vibaya, unajua hadi huyu jamaa anafaa ashikwe afungwe. Si unaona hadi wewe? Eh, hadi mimi nikiangalia hii rangi ni ya dhao. Sasa tunaweza enda. Unajua mimi ni kijana ako na shughuli mingi, so ukiangalia, so sasa hivi nilikuwa naelezea jamaa fulani venye anaweza faa atoe hiyo container port ailete hadi Nairobi. Na bado hii ya Nairobi inafaa iende hadi Ethiopia. Unajua ukiangalia hii container ni pesa kidogo yenye nilikuwa nalipa 500K ni container. Mimi I deal with millions, man.
Na gari yako iko wapi?
Gari, unajua nilikuwa na gari. Venye sasa wakati nilifika pale nikaambiwa nikaamua, daktari alikuwa ameniambia you need to have some good exercise.
Exercise.
Unajua ni vizuri kukuwa na exercise. Unajua the moment unatembea, the more you live longer. The moment unakanyaga hii, the more you li- your, your, life, your life go getting shorter and shorter and shorter and going shorter and shorter.
Na by the way, matajiri wanapenda kutembea.
Eh, hata si nilikuwa nimeenda ka walk lakini nimeona ka walk. Acha nipige na wewe juu. What you want is my wish. Sawa.
Na by the way, uko na Audi, ni Benz ama ni gani?
Hai, wacha nikwambie. Niko na gari mingi sana. Hadi zingine hadi napea mfanyikazi. Kuna hadi naweza kuna fulani nilikuwa Probox. Unajua Probox ndio was my first car within. So hiyo ndio ninatumianga nayo kubebea kuku. Napeana zingine, roll nyingine nabeba ng'ombe, zingine ngamia. Si unaona? Lakini saa hii nilikuwa na Audi Q7.
Wow.
Eh, unaona. Najua unashangaa kashati mbona nimekava. Unajua babu yangu, wa babu ya babu yangu aliniachia. So ni kama inheritance.
Family hello.
Eh, usikii nikikupatia utakuwa tajiri pia.
Wow.
Si unaona venye kanakaa? Oz.
Wow.
Juu babu yangu alikuwa tajiri. Na before akuwe tajiri, babu yake ndiye alimpeanga hii ndio akakuwa tajiri.
Sasa mwenye hata like kwa familia yenu mwenye next atakuwa tajiri na
Hey, so inafaa niachie mtoto yangu na mtoto yangu achie mtoto yake na mtoto yake achie mtoto wake. Ah.
Okay.
Oh, by the hizi ni ploti zetu. So guka yangu alikuwa amejenganga hizi. Lakini kuna mfanyikazi fulani wetu. Yeye sijui mbona anakuanga na shida. Kuna ng'ombe fulani sijui, oh, sikukuambia. Kwetu tunakuanga na ng'ombe. So mfanyikazi anaishingi hapa na sijui mbona hizo ng'ombe hazijafunguliwa. So acha niingie hapa niangalie venye anaendelea ndio ni
Mbona ni silver huku? Mbona ni inakaa silver apartment hii side nyingine?
Ah, usijali. Never mind. Hawa ni mambo ya matajiri. Si uniongoje hapa dakika ngapi? Moja.
Moja.
I'll come, baby girl.
Sawa.
I can't fail you. Acha niende nijue mbona hajaenda kufungulia ng'ombe.
Sawa.
Yeye ni ng'ombe pia, anakataa kufungulia wenzake.
Bobo wagye fa bi tv na so.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Ndugu.
I want you to jump. Get ready, get ready.
Wallahi usikii nataka uniokolee tu kidogo bana.
Eh?
Usikii nataka uniokolee tu kidogo. Usikii mimi nimeshikwa na mziba mzee. Hadi saa hii unaona pale nimeacha mkoro yangu pale ananitegea pale. Unajua tunafaa tuende Siaya. So nilikuwa na 200, nataka niongezee 200 nyingine ndio fare iweze kutoshea yote mara moja. Vua ikuwe 400.
Bobo wagye fa bi
Usikii mzee, wachaka mzee, mimi ni morio wako na mimi ukiniangalia nafaa unisaidie mahali tu ujipatavyo, kama if possible unaweza nipatia hadi saa 7. Walai nitakurudishia hata 1500. Nikienda home nirudi iwe naweza kama walai.
Wewe unajua vitu unaongelelea wewe?
Mzee, si ninakuomba pesa mzee.
Sasa hii kwanza unaniona nilikuwa nimekaa wapi?
Si nje.
Mbona siko ndani ya nyumba? Mimi ushainipata nje hii masaa.
Hapana. Kwani rada?
Kuna places zingine si za kuja kuomba msaada mzee. Mimi sasa unakuja kuniambia nikukopeshe do. Mimi nyumba saa hizi nimetingiwa. Unaona hata nilitokanga na vitu zangu zote. Jamaa nimejaribu kuplead na caretaker, hakuna kitu tunasikizana na yeye hapa.
Mimi nimefungiwa nyumba.
Kwani unafikiria nimekula shida ngapi wewe? Si hata saa hii nikujianikia jua nimejianikia hapa hivi nikakauka.
Ah, pole mwana.
Wewe si hata uko afadhali uko na hiyo 200.
Ah.
Oh, sawa.
Si tufanye kufanya aje?
Eh.
Juu mimi siwezi kutoshelezea hizo zako. Si unipee tu hiyo 200 mimi itanijengea siku. Mambo itakuwa fiti.
Ama tufanye aje? Hebu kila mtu akae na mashida zake, apambane na kinyae kimwanaume. Unajua ni vibaya kukusaidia. Na wewe ni vizuri, ni vibaya pia kunisaidia, lakini bado inakuanga vizuri kusaidiana. Lakini wacha for now kila mtu apambane na mashida zake. Wacha ni basi, wacha nirudi kwa mkoro wangu niende nijue ni aje basi tujue kama tutaenda ama tutaenda. Basi sisi tufanye aje? Shughuli nikole na kakoti kako basi juu huko kwetu kuna kuanga na baridi. Unajua ina haja niende nikapigwa na baridi, nipatwe na pneumonia nikufe. Unajua mimi ni morio wako, unafaa uniangalie na ango fulani.
Kwani jamaa unanga huruma kabisa kabisa yani. Sasa sawa, nikupee alafu.
Eh?
Nikupee alafu.
Usikii?
Kama hii ndio blanket yangu nilale wapi?
Si Si lazima ulale.
Si uko afadhali uko na mpaka nyumba.
Basi usifanye aje. Wewe nipatie hii nitakuletea jioni basi.
Ai, haiwezi.
Before masaa ya kulala. Man, niokolee tu, niokolee na hiyo jale. Unajua shida ni wewe angalia tu hadi venye tu nimevaa. Ukinipatia hiyo jale nitakuwa tu fiti.
Ulikuwa unatoka hivyo ukienda wapi umetoka hivyo?
Si mi sikuangi na masweta. Napendanga mwili yangu ipate na ventilation.
Na ikuwe ni hivyo, ikuwe ni hivyo.
Yeah, man. Siwezi kufail, siwezi kufail.
Ikuwe ni hivyo mzee.
Kulingana na venye umeelezea mashida zenye uko nazo, nimekusikia man.
Mimi nakutrace mzee mpaka nikupate.
Basi wacha niende nikuje. Nitakuletea jioni.
Si unini hata kachwani basi. Hata kama
Chwani na mimi nakuja na kuomba pesa. Wewe huoni hiyo ni kama kunidharau pia wewe. Nakwambia niko na shida na kuomba alafu nakuja kuni nini? Asi acha tufanye aje, si tutaongea basi. Wacha niende ni nini? Unaona sasa
Sawa, hiyo masaa mzee ukichelewa sana wewe ujue sasa utanipata kwako.
Ah, si ni sawa basi. Haina haja. Si tuchekiane masaa nyingine. Wewe ungeongea na kiateka anaweza kuhurumia kufungie.
Sawa.
Huku usipojituma utatumika vibaya. Onjo. Ah, baby girl. Ah, oh nimekuweka sana. Pole.
Umenieka.
Pole pole pole.
Umetoa jacket wapi?
Ah, si ni mfanyikazi wangu. Usikii mfanyikazi asipoangalia vizuri anaweza iba vitu. Usikii jacket yangu vile nilienda nikafua vizuri nikaanika hapo nje. Usikii nakuja nampata amevaa huku. Pole man. Ni venye nilikuwa namuelezea elezea vivi lakini yeye nimeona ni kama asikii. Usikii namwambia aende afungulie wenzake hataki. Usikii nimeanza kama nimemvuta kazi. Sipendi ujinga na kazi ya inheritance. Si twende hivyo kwa nini niende niku nini? Si ndio? Eh, iko hivyo. Sasa by the way unapenda unataka nikupeleke restaurant gani?
Unaona pale chini hivyo?
Eh.
Kuna restaurant ingine hapo ilijengwa mpya supu.
Ilijengwa hapa hapa.
Eh.
Do I look such cheap? Mimi nakaa hivyo cheap for real mimi. Na venye nishakupatia sifa venye niko na mapesa mingi, wewe huoni hiyo. Like for real. Lakini juu story, lakini makosa si yako. Makosa ni yangu kukuuliza. Wacha nipigie restaurant manager fulani wa restaurant fulani hapa nimwambie. Usikii simu yake nikaa imezima.
Wewe tuende tu.
Acha nipigie wa mwisho. Ah, halo. Eh. Oh, ni watchman. Oh. Aha. Sikii. Ni watchman. So huyo manager alipea watchman simu yake. Lakini watchman ameniambia leo kuna, lakini wacha tuende kwa hiyo restaurant yenye unasema.
Twende.
Eh, eh.
Hiyo utaipenda.
Trust me. You'll be the happiest woman in the world. Hey. Wow. We, you mean, ulijui place aje?
Nilijua tu wewe ni venye ni supu.
Eh, well, you are so choosy. You know to choose.
I know how to choose.
Eh, hii place inakaa fiti.
Iko poa, iko poa kama mfuko yako.
Eh, bana, hadi umejua hadi mfuko yangu inakwanga tu kwanza inakwanga mzito. Sasa situfanye aje? We should have a fresh air there and some chills there as we make some good orders. So, in fact, enda pale ndio nataka niongeongee na waiter hapa ndio tujue ni aje ama si ndio?
Sawa.
Ndio nijue utakula nini baby girl.
Sawa.
Eh, unajua I got you.
You got me.
Yeah. Enda sasa umedi pale nakuja. Sawa?
Sawa.
Eh.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump. Get ready, get ready.
Yeah. Ah, ni aje?
Ah, poa sana.
Wewe ndio mpishi hapa?
Ah, mimi ndio mpishi weta nini.
Oh. Sawa, unaona nimeingia na msupa.
Ule ni wako.
Eh, huyu ni wangu.
So nikuletee menu uchague ama?
Jana tulia niwache kierere. Si mwanzo unajua mfuko ya mtu before unini.
Oh. Eh.
Sawa, sasa hapa unaweza pata soda ya 200, chakula ya 200 hivi, kama mandazi hivi.
Ah, unajua hii ni high class. Hii yenye iko chini hapa kama chai ni ya 500. Kama hiyo soda itakuwa ya kama 8 so. So ndio maana nilikuwa nakwambia nikuletee menu.
You mean chai?
Chai.
Chai yenye imewekwa sukari na maziwa 500.
Eh.
Chai ambao?
Lakini ni quality.
Quality gani mzee?
Utaipenda.
Tufanye aje? Juu mimi nimekuja na msupa hapa. We sure kitu kitu. We piga kila kitu basi. Ama kuja tuambie hakuna chakula.
Oh.
Ukikuja pale useme chakula imeisha.
Unajua mtu basi ni kujiongea, so hauna kitu.
Niko na kitu, ni venye siwezi fika kitu yenye unasema.
Oh, so hakuna chakula.
Hakuna kitu.
Sawa, haina shida.
Sawa, so wacha niende, hatujaongea na wewe. Fike pale hivi. Si sawa?
Wewe nice, feel free.
Sawa, si tunaona.
Na hilo uchumi ni mbaya, sitakufeel.
Don't fail me.
Mbona nikufeel?
Sawa. Sawa.
Hakuna kitu.
Jamaa, hii kazi unaona ikikupeleka aje hiyo miezi umekaa kaa huku?
Mi huko hata sijaona improvement yoyote. Si mfuko, si bank, hakuna kitu.
Kuko tu hivyo kutulia tu. Unajua kwanza mimi hata hii kazi si yenye nilikuwa nimesomea.
Ah.
Unaona wananichukuanga hapa kama mtu wa kawaida tu na vile nilikuwa.
Oya. Cheki hiyo dem.
Dem ni mali aje juu.
Sasa hawa si ndio wanasemanga makwira fine.
Ni mali mzee, dem ni keki aje.
We.
Lakini hapa mzee na hii kazi unafanya, ai hapa sioni kama unaweza toboa hapa.
Kwani kiweza vaa kama mtu wako job, haezi amini mi ni mwenye huku.
Sasa wewe umeajiriwa hapo halafu.
Ah, goja goja goja. Ah. Kwani huyu dem ako na Kimani?
Kimani, huyu Kimani mmoja.
Lakini unajua Kimani anakuanga, unaona huyu Kimani huyu ako na deni yangu tangu last year.
Ai hapana, hii siwezi amini. Walai.
Unajua sikatai rule number 7 ya bro code inasema usiharibia morio. Hii lazima niharibu juu sasa kama mtu anakataa na deni yako nifanye?
Yaani ako na deni yako one year. Na analeta demu kwa hii hoteli kubwa hivi.
Last year. Eh.
Unajua hii ni five star by the way.
Nifanye, hebu niambie kama wewe ni mimi ungefanya.
Ana afford. Yaani Kimani ana afford kuleta demu five star hotel na amekataa kukulipa deni yako.
Imagine.
Ai! Enda, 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 enda. Ili wakose kukula leo.
Niende. Niende.
Buda enda, tunateseka hapa na huko hapa mtu ako na deni yako.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump. Get ready, get ready.
Ni nini unasema ah?
Ah, situlie basi.
Nitulie nini deni yangu na ni tangu last year?
Tulie. Najua niko na deni yako, lakini mbona kwa deni yako nifuate hadi kwa nini kwa restaurant?
Acha ufara, nimejaa ngori na ni uko na demu na uko na deni yangu.
Situlie, huyu si deni yangu, ni kazini yangu.
Sasa pesa zangu halafu.
Si pesa yako nitakupanga. Unasikia foreman ananiwekea pesa kesho. Si namba yako ni ile ile. Si ni 500, 500 si kitu ya kushinda ukifuata fuata nini mtu na yeye.
Ah. Unajua ni yangu si yako.
What? Eh, si nakwambia nakujenga. Nipatie tu kesho. Kesho foreman ndio atatulipa na atatulipa zote once hivi once. Usikii nitakuwekea pesa mingi kifua hadi naweza kuwekea hadi 200 ikuwe ni kama nimekulipia juu ya kukaa na pesa yako.
Unadhani ukitumia kesho si kumaanisha tomorrow. Kesho niko kwako kwa mlango.
Shida yako ni kuni underrate. Mimi nakuanga na pesa mzee. Ni venye tu foreman ameniweka, lakini tulia. Huyu sidhani huyu ni deni yangu mzee. Huyu ni kazini yangu.
Haya.
Hapa ni saidia babangu, babake wa babake. So babangu ametuambia tukuje hapa, anatufuata akuje tukuje tuongee mambo ya familia, mambo ya familia. Ama unataka kukaa na mzee wangu tusikie hizo story?
Nisikize nini? Mi nataka pesa.
Hii ni mambo ya familia basi, uende utulie hapa hivyo.
Acha kesho ipite, nitakunyoa hizo manywele utajua hujui.
Ah, super. Usijali, venye mimi nakuanga na mambo mingi. Si unajua huyu ni one of my workers from the side ya babangu ya babake ya kuka yangu. So jamaa anakuanga ameajiriwa hapo, ndio maana alikuwa amekimbia faster faster, na pesa yake tulikuwa tunaulizana. So weka pause hapo mtazamaji. Kwa wale wanaosumbuka na kununua data ukiwa hata na Okoa, leo nimewaletea till yenu ni 3120753. Chukua ile offer fulani hapo unataka, for example chukua ile ya 55 ya 1.25 GB until midnight. Hiyo itakusukuma. Tuendelee na sinema. Yes, in fact nishamlipa in short.
Oh.
Sasa nilikuwa nimetoka kwa waiter. Usikii nilikuwa hii hotel nilikuwa inakaa fiti.
Lakini nilikuwa nakwambia ukienda ile ingine, usikie hapa sasa hakuna chakula.
For real?
Eh, sasa ndio maana nilikuwa na prefer tukienda ile fulani nilikuwa nakwambia. Lakini ndio maana nilikuwa nataka ni uongoje hadi kesho. Ndio tumepanga hadi huyo manager tulikuwa tumeongea na yeye. Kuna mwenye tulikuwa tumepanga mwenye amelizia zimia simu. Tulikuwa tuende kwake usikie immediately.
Okay. Uko sure hawana chakula?
Hawana chakula.
Get ready, get
Oh yeah.
Lazima waongojee chef ndio akuje apike food yote once.
ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump.
Cheki jamaa, manager amesema hakuna kukaa huku endo.
Yes.
Fundi iko. Fundi iko.
Food iko.
Mko na gani na gani?
Kuna cocktail, kuna hot dog, kuna pizza, kuna chicken rasa, kuna
Awurade hu mmɔbɔ o.
Chicken platter na some cocktails, strawberry mint.
Wagye fa bi ntumi nyina so.
strawberry.
Mm.
Sawa, ni hiyo toto itakuwa 5K.
Sawa, my boyfriend ako na pesa.
Oh, ah, sawa.
Atalipa. Endo niletee hizo.
Sawa.
Na wewe?
Ah, enda ukuja ama kuja kidogo.
Eh?
Ah, waiter. Kuna maji.
Maji.
Eh.
Maji ni 500 tu.
Oh, sijasema jamani ile ya chupa.
Eh,
Kuna ile ya tap, ile ya tap ya kuoga mkono.
hiyo nayo ni ya chwani.
Ama sasa juu wacha nipige simu moja before ulete.
Eh, eh,
Acha nipige simu moja hapa nijue biashara yangu inaendelea aje, ndio kuja nikupatie feedback yangu.
Awurade hu mmɔbɔ o. Wagye fa bi ntumi nyina so.
Haina hadi uletee msupa peke yake, na mimi bado sija decide what I can take.
sawa. Oh, sawa.
So, can you allow me to take my time to decide what I gonna take.
Eh,
So unaona
sawa. Sawa boss. Lakini kuna maji yenye ni free yenye watu wameoga nayo mikono, recycle tunaweza kupea hiyo.
hiyo ni acha na hiyo. Hiyo iko side gani?
Kwa pale tuko kona.
Kwa kona. Ah, lakini hiyo sitaki. Lakini kama iko kwa kona, nitaenda niangalie kama iko.
Hiyo
Unajua inaweza kuwa unanidanganya.
sawa.
Eh, sawa.
Sawa.
Sasa my love.
Sasa maji ya mikono unatafutana nayo nini?
Ah, nitaka unajua kuna ile si huwa kuna kampuni ya kurecycle maji.
Oh.
So nilikuwa nataka ni confirm kama mambo iko inaweza kuwa fiti. Tuache nipige simu moja hapa ndio tuweze confirm, ndio I take my time.
Mm.
Nione kitu inaweza order.
Oh, sawa, sawa, sawa.
Si ni sawa? Acha nipigie tu hapa tu. Ah,
Kwani unaitwa nani?
waiter ndio nataka nimwambie aharakishe mambo ya nini. Unajua nimefikiria kitu nataka kukula.
Mm.
Eh, ndio nataka ni yes.
Wow. Unajua nilikuwa naona nitasikia vibaya ukikula na mimi skuli.
Ah, so of course hiyo siwezi kubali. Unajua hiyo ni kuleta nini upendeleo na unajua ni vibaya sana.
Itakaa ni selfishness.
Itakaa vibaya sana. Yes.
Get ready, get ready, get ready.
But then inakuanga selfishness.
I want you to jump. Get ready, get ready.
Vibaya sana.
Yes, habari zenyu? Yes, nawasalimia habari zenyu.
Tuko salama afisa.
This is Kiptanui from the DCI headquarters. Yes, na traka yangu inanileta hapa. Kijana, are you Kimani? Hii ni picha yako?
Eh,
Sina kuuliza swali, hii ni picha yako?
huyu ni mimi. Yeah.
Sasa kijana, iko hivi. 100 million has been transferred into your bank account. Swali ni, hiyo pesa ulitoa wapi?
Eh, ni moja.
Kijana ongea. Wewe ongea, unasema nini? Mnafanya fraud mkiwa na huyu msichana, si ndio?
Huyu simjui mimi.
Babe ni mimi.
Mimi sikujui.
Ni mimi Kimani. Kimani yule mmoja ule.
Huyu
Sasa hii kesi mnaachia polisi.
bwana afisa alikuwa ameketi pale akuwa ameng'enya. Mimi akaniona nilikuwa nimekaa hapa akakuja kunichokoza. Hata simjui, sijaimuona mahali.
Babe,
Ah.
Unatoa wapi na mtu ako na dreadlocks surely?
babe, babe, babe ni mimi. Usikii venye tunaona venye tumetoka mbali tukikuja babe.
Wewe Kimani, kama ni wewe umepatikana kwa shida, wacha kuwekelea watu wengine.
Babe, babe usikubali nishikwe na unajua
Kwa hivyo hujui huyu kijana?
Unaita nani babe wewe?
Msichana haujui huyu?
ni mimi.
Huyu ni hata ni pepo mbaya, unaniitaje babe wako? Mimi sikujui wewe. Mimi 3 million ukiwekwa kwenye uliwekwa nilikuwa na wewe.
Babe ni mimi. Hizo pesa tuki babe.
Kijana.
Babe nini? Mimi sikujui na hiyo pepo mbaya uko nayo tafadhali usiniekelee.
Afisa, afisa, wala hadi nikiapa udem tumekuja na yeye.
Usiniekelee.
Mmekuwa na yeye, si ndio?
Eh, tumekuwa na yeye.
Ha?
Udem tumekuwa na yeye.
Acha tu niende, mimi simjui, msiniekelee makosa.
Babe usiende uniache kwa ngori peke yangu.
Unajua mimi ni mchawi wewe, naweza kuroga, hebu niekelee tena uone. Nitakugeuza panya saa hii.
Ha? Msichana inaonekana wewe unaweza enda, acha ni deal na huyu.
We, acha niende.
Sasa kijana, tunataka tuende wewe pale tuweze kuongea mawili matatu ndiposa tuweze kujua hiyo pesa ilienda.
Afisa, afisa, babe, babe, babe.
Unaonaje hapo?
Ah, hiyo ni noma.
Kiptanui from the DCI office.
Acha ni noma. Juu hiyo story, acha nikuwekea hadi kasoo kakurudisha mkono.
Aka kwa pochi. Lakini pia unaweza pretend haki ya Mungu.
We, auski. Ni maisha nataka hivyo.
Si ndio, si ndio?
Sikiza hii ningekuwa nimeenda loss ya 5K na hiyo 5K sina. Hebu tuende.